Serikali ya awamu ya tano iliingia makubaliano na serikali ya Israeli kwa ajili ya kuanzisha kitengo maalum cha kuhudumia majeruhi kwa maana ya trauma unit. Na hii inaenda sambamba na matukio yanayojitokeza hapa. Tuko kwenye highway inaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo kumekuwa na matukio ya ajali mbalimbali yanatokea kwenye hii barabara, lakini hakukuwa na kitengo maalum kwa ajili ya kuhudumia hao majeruhi. Kwa hiyo serikali iliingia makubaliano na serikali ya Israeli kwamba waje watuletee vifaa, wavifunge na wafundishe wataalamu wetu kwa ajili ya kutoa hizo huduma hapa. Ninavyoongea tayari Waisraeli walishaleta vifaa na walikamilisha kufunga mwezi wa 12 mwaka jana, mwaka 2018, na viko safi kabisa, viko tayari kwa kuanza kutumika. Kwa hiyo tumefanya mawasiliano nao muda wote kuanzia sasa, huenda ile timu ya walimu itakuja kwa ajili ya kuja kufundisha hawa wataalamu wetu ili kusudi hizo huduma zianze kutolewa. Kwa maana hiyo tumejipanga kwa nyanja zote. Majeruhi watapata huduma hapa hapa Benjamin Mkapa, na ni vifaa vya kisasa kwa kweli, ukiingia pale huwezi ukaamini utakachokiona. Kwa kweli wametusaidia sana hawa wenzetu, ni vifaa vya kisasa kabisa kabisa ambavyo kwa kweli tunatarajia itatusaidia sana katika kuokoa maisha ya wananchi wengi ambao watapata bahati mbaya ya kupata majeruhi aidha kwa ajali au kwa njia nyingine yote ile. Watakapofika hapa basi watapata hizo huduma stahiki, na mwisho wa siku wengi tunatarajia watapona, kwa sababu wengi wanapoteza maisha kwa kutokuwa na vifaa au wataalamu stahiki wa kutoa huduma zinazotakiwa. Kwa hiyo wengi unakuta mwananchi anapata ajali anafariki, lakini kwa kuwa na vifaa hivi hapa itatuokolea maisha ya wananchi wengi sana, ili kusudi tuendelee kuwa na jamii yenye afya na kupunguza hata pia wengine ambao wangeishia kuwa walemavu, lakini kwa kuwa na vifaa hivi basi hata mtu ambaye angeishia kwenye ulemavu basi anaweza pia asifike kule, afya yake ikaimarika na kurejea nyumbani na kuendelea kufanya kazi ili kusudi kuzalisha mali. Kwa hiyo tunatarajia kama nilivyoeleza, muda wote kuanzia sasa hao wataalamu watakuja kutoka Israeli. Wakishamaliza kufundisha ndio watakabidhi rasmi sasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sasa tunawakabidhi, endeleeni kuendesha hiki kituo. Kwa hiyo na bado wataendelea kutusupport kwa maelezo yao au kwa makubaliano walioingia kwa muda hadi wataalamu wetu waive vizuri, wataendelea kuja kutoa support na kuangalia tunavyoendelea, na pia masuala ya mafunzo wataendelea kufundisha wataalamu wetu, itakapobidi wapeleka kule wataenda, au wao kutuma wataalamu kuja kuwafundishia huku watakuja. Kwa hiyo ni mahusiano mazuri ambayo serikali ya Tanzania inayo na serikali ya Israeli, na hadi imezaa hayo matunda. Kwa hiyo tunaushukuru sana uongozi wa awamu ya tano kwa kuboresha hayo mahusiano, na hadi mwisho wa siku tumepata vifaa hivi ambavyo tunaamini kabisa utaokoa maisha ya wananchi wengi ambao wangeweza hata kupoteza maisha.